Ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Kagera, leo tunaadhimisha siku ya chakula duniani. Kama nilivyosema, tumejifunza mengi, tuna mafanikio mengi, lakini pia tuna mengi ya kuendelea kuboresha. Moja kubwa ikiwa ni hali yetu ya chakula. Tunalima chakula kingi mkoa wa Kagera, lakini bado tuna changamoto kubwa ya udumavu. Kiwango cha udumavu kwa mkoa wa Kagera takwimu zinaonyesha ni asilimia 34. Hali hii haikubaliki kwa mkoa wenye hali ya hewa nzuri, udongo wenye rutuba na mvua za kutosha zenye wastani wa milimita 800 mpaka 2000, lakini tukiwa tumezungukwa na sehemu kubwa ya ziwa Victoria. Kwa hiyo lakini pia hata kwenye mazao nyama, mtaalamu wa ranchi za taifa amesema kati ya ranchi 15 za taifa, ranchi 6 ziko mkoa wa Kagera. Kwa hiyo ina maana sisi tuna uzalishaji mkubwa wa protini, lakini vitamini mbalimbali, lakini pia mazao ya carbohydrates na mafuta, kwa sababu pia tunalima sana karanga. Kwa hiyo hatuna sababu yoyote ya kuwa na udumavu mkubwa kiasi hicho, isipokuwa tu tunatakiwa kuweka nguvu katika kutoa elimu ya lishe kwa familia au kaya mbalimbali za mkoa wa Kagera. Tumeanza kutengeneza majiko lishe katika maeneo mbalimbali zikiwemo zahanati zetu na vituo vya afya, na mgeni rasmi katika kazi iliyofanyika katika wiki hii ni pamoja na kutoa elimu ya lishe kwa kiasi kikubwa, na naamini kabisa kwamba mchango wa kazi iliyofanyika wiki hii itaongeza katika kutoa matokeo bora.
Ndugu wananchi, pamoja na hali nzuri ya uzalishaji wa vyakula hapa nchini, bado watu wetu wanakabiliwa na changamoto ya lishe duni ikiwemo mkoa wa Kagera. Na tunafahamu kwenye swala la lishe duni, mikoa ile ambayo inazalisha, hata ukienda kwenye the big six, ukienda Mbeya, ukienda Songwe, Rukwa, Iringa, utaona wote sisi tunakabiliwa na tatizo la lishe duni. Hata utapiamulo utaona uko kule, lakini ndio tunaoongoza kwa kuilisha taifa hili. Kwa hiyo hali hii inasababisha matatizo ya kiafya hususani kwa watoto wadogo wenye umri chini ya miaka 5. Takwimu za kitaifa zinaonyesha kuwa udumavu wa watoto chini ya miaka 5 ni asilimia 30, kiwango ambacho ni cha juu ikilinganishwa na kiwango kinachokubalika kimataifa cha asilimia 20. Kwa upande wa mkoa wa Kagera, kiwango cha udumavu ni asilimia 34, kiwango ambacho ni cha juu kuliko wastani wa taifa wa asilimia 30. Jambo hili halikubaliki na ni lazima wote kwa pamoja tuungane kukabiliana nalo.